Anaweza kuweka kitu kikubwa sana ndani yako. Haleluya. Unaweza ukawa na huduma nzuri sana ndani yako. Shida sio huduma nzuri. Shetani hata hangaiki na hicho. Shetani anahangaika namna ile huduma itakavyotoka nje na kuwa kubwa na kusaidia watu wengine na kuponya watu wengine na kuwaleta watu wengine kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hicho ndo kinachomtishia sana. Sasa kazi ya kutunza hicho kitu ambacho uko nacho ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji alisema hapa, Mungu amekupa mtoto mzuri sana. Umejifungua mtoto wako. Sasa swala la kutunza mtoto aweze kukua vizuri ni la nani? Ni la kwako. Samsoni Mungu alimfanya kuwa mnadhiri, si ndio? Lakini swala la kutunda ule unadhiri, ile siri iliyoko ndani ilikuwa ni kazi ya Samsoni. Amekuwa mnadhiri, Mungu amemwamini, Mungu amempa kitu kikubwa, Bwana hizi nguvu, wewe ni mnadhiri wangu. Lakini ameenda kunasa kwa Delila. Delila anamdanganya mara kwanza, mara pili, mara tatu. Alipoona yeye huyu mwanamke sijui vipi, akasema sikiliza Bwana, mimi shida yangu Bwana, mimi tokea nimezaliwa wembe haujawahi kupita kichwani. Yaani mimi nikinyolewa hizi nywele, kila kitu hapa nakuwa kama wanadamu wengine. Hatima inauliwa na dhambi. Jamaa akatobolewa macho, jamaa akaanza kuchekwa kwa sababu ya dhambi. Na huyu Delila sio mwanamke wa kwanza, alikutana kahaba, yaani yeye alikuwa ni mtu ambaye anaishi anyhow. Yaani alikuwa hajajua kutunza kile kitu kilichoko ndani. Kuwa na kipawa ni jambo moja, lakini namna ambavyo utatunza hicho kipawa kiweze kukua, kiweze kuchipua, hilo ni jambo lingine.